Facebook at KBC Channel 1 na vile vile kwenye YouTube moja kwa moja mbashara kabisa, uweze kuandamana nasi hadi tamati. Na sasa tutupie macho yetu katika masuala ya siasa. Watetezi wa mpango wa maridhiano wa BBI sasa wanataka viongozi wa kidini kuepukana na masuala ya marekebisho ya katiba na badala yake kuruhusu mahakama ya rufani kufanya uamuzi wake. Wakihudhuria mazishi aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile nyumbani kwake katika kijiji cha Mbui Nzau, viongozi waliokuwa katika eneo hilo la Makueni walighadhabishwa na wale wanaopendekeza kwamba kura ya maamuzi iandaliwe baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku wakisisitiza kwamba wimbi la marekebisho ya katiba haliwezi kusimamishwa.
Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa wache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama au isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wache sisi tuendelee mbele. Kama rege itaendelea, tumanake tulisema ati nobody can stop.
By the way, sio mara ya kwanza kanisa ilikuwa na sauti juu ya Constitution 2010 na tukawasikiliza, lakini wananchi wa Kenya wakapitisha katiba ya 2010 ambayo imeleta mamlaka makubwa mashinani.
Nimesikia jana kama Chief Justice ya zamani amesema lazima wabunge wa impeach president. Lakini mimi nataka uliza, kuna barua aliandikia president akasema bunge is unconstitutional, inafaa ifunjwe. Sasa kitu bandia kama sisi ndio tena tu impeach president. Yeye mwenyewe amesema sisi ni bandia.
Hata Ukambani tuletewe kitu kwa sababu tulikuwa ndani ya handshake. Tuletewe.
Tukiachana na mirindimo hiyo ya kisiasa sasa.